Mziwanda.
Mzungu kafunga. Hiyo ndo salamu.
Tupe songi kwanza.
Mzungu kafunga, hatujamaliza, lete mzungu. Hatujamaliza wana Simba, mlete mzungu. Eh bwana, kwanza natamani nilale hapa uwanja Taifa, sijui kuna vitanda. Nkalale bwana mzungu.
Wapi? Katikati kwenye pichi, kwenye viti au nje hapa kidogo?
Hata nikienda au nkalale pale alipofungia mzungu pale. Hoya, mmeshangilia leo. Niliwaambia mzungu apewe muda, mzungu atafanya maajabu.
Kwa gari ndo limewaka.
Gari limewaka na gari limewaka sehemu nzuri kaka. Bado tunaongoza mechi ya pili tunafunga goli 5, hatujaruhusu hata goli.
Mechi ya pili tu.
Mzungu katupia. Mzungu katupia. Wapeni taarifa. Unajua mwanzo ulikuwa mzungu hajafunga watu walikuwa wanaumia roho. Haya mzungu kafunga leo, sijui ana hali gani huko.
Watu gani kina nani hao?
Wanajijua wenyewe, so wamemtungia hadi nyimbo. Wamembrandi na mzungu. Sasa hivi mzungu ndio superstar Tanzania hii.
Kuliko Mandonga.
Kuliko Mandonga, kuliko Mayele. Mzungu ndo mchezaji superstar. Yaani akifunga mzungu ni story. Leo, kuanzia leo, kesho, kesho kutwa, wiki nzima inayoanza kuanzia Jumatatu ni wiki ya mzungu, tunaifanya wiki ya mzungu. Salamu yetu sasa hivi kwa mambo vipi? Mzungu kafunga kaka. Shughuli kubwa. Tumefurahi, tumefurahi na mimi nimeelewa sana kocha. Kocha alisema mzungu yule jamaa mtamuelewa, mzungu mtamuelewa. Leo kafanya balaa hapa. Alafu leo alikuwa anafunga na anatoa assist. Sema Chama kataka kufanya yale magoli yake ya kuwalaza watu kwenye pitch. Mwisho wa siku ikawa sio goli, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mzungu kafunga leo, tumefurahi, tumeenjoy, tuna raha.
Kwa leo mzungu kafunga. Je, swali linaulizwa, anaweza kufikia mafanikio ya George Mpole ya msimu uliopita pamoja na Fiston Kalala Mayele?
We kaka, mzungu anachukua kiatu.
Kwa goli ngapi?
Kwanza anavuka hizo goli zao walizofunga. Mzungu anachukua kiatu. Akikosa mzungu ataanza Moses Phiri, atakuja mzungu. Labda akija na Manzoki ataongezea juu pale, tutakuwa na magoli mengi. Tutakuwa na magoli mengi. Chama naye anafunga, Okrah anafungwa, anafunga. Sasa sisi tuangalie nani, yani hivyo viatu Sako anafunga.
Sako anafunga.
Sasa watu angalie hivyo baba, wana balaa hao, wana hatari hao.
Okrah anafunga. Banda anafunga.
Tulivyosema hatukamatiki. Baba aliongea Kiingereza, mimi sikijui, lakini nitaongea Kiswahili. Hatukamatiki, hatushikiki, sijui hiyo mimi siwezi, nitaumia mdomo.
Unstoppable.
Nyewe endeleeni kuongea. Mimi ninachojua ni hatukamatiki, hatushikiki. Kwa hiyo msimu huu ni msimu wetu. Mimi nilisema wale ndugu zetu walipangisha msimu wao, yani wale walikuwa wapangaji tu, wamelipa kodi ya mwaka, kodi yao imeisha, baba mwenye nyumba anarejea kwenye mjengo wake. Tutakaa kwenye mjengo wetu labda misimu mitano ipite, alafu tutaangalia nyumba tumpangishe nani, kama ni Azamu, kama ni Mwadui, ni Kagera Sugar, ni F, labda ni Coastal Union, tutajua. Tukiona mazongo mazongo tutarudi wenyewe kwenye nyumba. Tuliwaachia mwaka mmoja wamekaa, mwenye nyumba anarudi. Mpangaji akakae kwenye mabanda uani kuanzia namba 2, namba 3, namba 4, wagombaniana wenyewe. Sisi tuna balaa. Umeuona ule mfumo wa leo? Unachezwa Man City peke yake. Ule mfumo wa leo Pep Guardiola, ule mfumo ni wa Pep Guardiola peke yake duniani.
Wa Pep Guardiola.
Na kocha wetu sijui anaitwa nani, mimi msahau. Anaitwa nani?
Zoran Mark.
Zoran. Makocha wawili duniani ndo anaweza kuchezesha mchezo ule.
K, hapo umejinasibu umemtaja Cesar Manzoki ambaye ni mchezaji wa Vipers.
Kabisa.
Lakini pia watani zenu inasemekana tayari washamalizana naye.
Wakienda Yanga mimi mnipige mawe mpaka nife.
Kipi kinachokupa imani hiyo?
Manzoki akienda, bwana mimi naongea, K-Mziwanda anaongea hapa. Umenielewa? Akienda Yanga, Manzoki akisajiliwa Yanga.
Nani akienda?
Narudia tena, Manzoki akisajiliwa Yanga mnipige mawe mpaka nife. Manzoki akienda Yanga. Mimi hapa au mje pale nyumbani sijui mfanyaje, lakini vyovyote kama mtu ataenda kuchukua yale mawe ya Mwanza fresh tu baridi haina noma, lakini akienda Yanga mfanye hivyo.
Wakupiga na mawe gani? Changalawe, kokoto au?
Mimi najiamini, najua kwa nini naongea hivi.
Tuambie basi, tuibie siri.
Siwezi nikakuibia siri. Muda unakuja kila kitu kitakuwa open.
Lakini timu yake inasema una mkataba nayo miaka miwili. Kipi wewe unakupa imani?
Nakwambiaje, sisi tuna hela, tumeingiza bilioni 26 juzi tu hapo. Kwenda kuwalipa wale sijui milioni 400, hela ndogo sana hizo. Alafu uzuri mchezaji mwenyewe ana mahaba na Simba. Wewe umeona kilichotokea jana? Juzi juzi walianzisha propaganda zao, wakamvisha na jezi Mwamba, Mwamba akawakata kilimilimi akamweka mnyama pale.
Hapana.
Afu akaandika yale maneno ya Kiingereza. Mimi sijasoma kidogo Kiingereza, lakini nilichojua tu kamweka Simba. Kwa hiyo kamzungumzia Simba wa Simba, Simba timu. Alafu kilichonifurahisha
Sio Simba wa Mikumi alikuwa anamzungumzia, labda alikuwa anataka kuja kutalii.
sasa huyo Salimu Try Again aka comment kwenye Simba wa Mikumi wa muhusu nini yeye? Nikaona comment ya Salimu Try Again, mwenyekiti wa bodi.
Aliandikaje?
Jamani Kiingereza yule baba kaandika Kiingereza.
Naye alicomment Kiingereza.
Hey, Vingereza mvingi mimi bwana, masuala ya Kiingereza sitaki shida za mawazo mimi. Kwa hiyo aliandika Kiingereza, Babra naye kaja kuweka comment lake pale, shughuli imeisha. Alafu akiposti magoli tu akaandika Manzoki, Manzoki acha hiyo.
Ogopa sana akiposti Manzoki. Ogopa akiposti magoli. Yaani ogopa sana mchezaji akiposti na magoli. Shughuli chaisha, watu wa Simba tulie tu.
Okay, nafasi za usajili tayari mshasajili wachezaji wenu 12 na bado mnamzungumzia Manzoki. Sasa unatamani nani aondoke? Wakati huo anazungumza Victor Akpan kuondoka pale.
Yoyote atakayeondoka hewala fresh. Lakini waniachie Okrah, waniachie Sako, waniachie Banda, waniachie Chama, waniachie Moses Phiri, waniachie Okwa. Yaani vile vitoto vidogo vidogo.
Dejan,
Tena huyo ndo asiguswe. Tafadhali, toba, tafadhali asiguswe.
Mohamed Ouattara.
Huyo sasa kaka yule mche, yule anakaba mpaka dua ya mtu anaikaba. Yule jamaa yule Otara anakaba mpaka dua, naomba dua yeye anaikaba. Sasa uangalie shughuli yake. Mimi nimefurahi kaka, nimefurahi na leo niko kwenye mudi nzuri sana. Yaani katika siku ambayo nitaenda kulala nitaota na poa mamilioni ya hela ni leo. Leo nina raha. Kile nilichokitamani kimekuwa. Goli la jamaa na jina gumu, mimi namuita mzungu tu. Goli la mzungu limenifanya nikatoa machozi. Yaani limenifanya sio nimekumbuka nini?
Umekumbuka nini?
Yaani nikifikiria tu ile mlete mzungu, ana balaa huyo, alafu na watu walivyokuwa wanamwatakia taki. Alafu mwamba leo kaonyesha ya mzungu ni mzungu tu, mzungu original, sio fake, sio mzungu toleo la mwisho. Yule ni mzungu OG. Kinachowauma pia ndugu zetu ni kwamba wao hawana mzungu, wana watu wana rangi nyeupe lakini sio wazungu. Sisi tuna mzungu original, number 1, mmoja mwenyewe.
Lakini wana Aziz Ki kule.
Sawa, huyo Aziz akafanya nini?
Wana Bernard Morrison ambaye leo katupia pia.
Sawa, huyo si alikuwa kwetu, tumewaacha. Si hatuwezi tukaishi na makombo. Tumemwacha aende arudi. Sikatoka chuo, mwanafunzi katoka chuo kaenda kufanya kazi sehemu.
Unawaambia nini sasa watani zenu? Maana msimu uliopita wao wamechukua kombe na msimu huu mmerudi tena. Ndio safari ya kwenda kulitetea kombe, kuchukua kombe lenu ambao mlipoteza msimu uliopita.
Tunawaambia hatutoki. Kwanza tupo kileleni, tuwakumbushe tunaongoza ligi. Na baridi ni kubwa, wiki mbili nzima hizi tunaongoza ligi. Tunawakumbusha kwamba hatutoki kileleni hata waje na silaha ya aina gani. Yaani wanajua wenyewe mnyama kikaa kileleni kumshusha wafanye shughuli. Yaani kumshusha wafanye shughuli, hatutoki kileleni. Kwa hiyo hilo ndio nataka kuambia. Na niwaambie tu kwamba msimu wao tayari kodi yao ya mwaka ishaisha, baba mwenye nyumba anakuja kumiliki mjengo wake. Kila mtu acheze mechi zake, acha inyeshe tuone panapovuja. Kaka, wakikwambia mambo vipi waambie mzungu kafunga.
Shukrani sana.
Asante sana kaka.
Woyo woyo woyo. Kula gwala.